Kwa hivyo sisi tunapinga haya mambo na hatuoni umuhimu tena za kufanya maandamano. Tunawaambia vijana, tunawatahadharisha, tunawanasihi kama watoto wetu, hiyo maandamano wachene naye, wachene naye kabisa. Kwa hivyo sisi tunahimiza kwamba waje wazungumze kama wana shida na wakae na serikali, maandamano hazina haja naye. Mimi misho napenda kupongeza na kueleza ile Raila Odinga, ile uzalendo alionyesha. Raila ni uzalendo, anapenda nchi yake, na ndivyo inatakikana hao vijana pia. Alipoona hali si hali, alipoona amani ya nchi inaharibika, akakubali kukaa na rais, wakaweza kuunda serikali ya pamoja ambayo hivi sasa kiasi fulani imeweza kupunguza ile joto la kisiasa. Kwa hivyo tunataka uwe mfano wa huyu mzee, mzee ambaye mwenye busara. Ama fujo na maandamano na mambo yasiyokuwa na maana hazina faida. Tunaomba kwa hisani zenu, wacheni tukae chini tujenge nchi yetu.
Tumeweza kuona jana Bangladesh, pengine mko na wasiwasi?
Kwanza sisi tusiangalie nchi nyingine. Kenya sio Bangladesh. Bangladesh ni kabila moja, ni watu 99% dini moja. Kenya kuna makabila zaidi ya 47. Usidhanie ya kwamba unaweza kumtoa rais kwa urahisi kwa kama ilivyofanyika Bangladesh. Si rahisi kabisa. Kila mtu ana watu wake, itakuwa kuuana, itakuwa ni kupigana kama leo inavyofanyika nchi ya Somalia, zaidi ya miaka 30 vita vinaendelea, watu kabila moja, dini moja, lugha moja. Mpaka sasa Somalia haijatulia. Juzi ilipigwa bomu ambayo iliua watu wengi sana, nini hajulikani sababu. Kwa hivyo tunatahadharisha, tunawaambia vijana ati Bangladesh amefanya hiyo si suluhisho. Sisi tukae chini. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah. Mimi majina naitwa Sheikh Hassan Umar, mimi ndio mweka hazina mkuu wa CIPK. Leo sisi tuko hapa kuweza kukusanya vijana na wasichana takriban 400. Lengo na shabaha ni kueleza umuhimu ya amani. Amani ni muhimu kwa kila mtu, hata kwa wanyama. Na sisi tunaona hivi karibuni imeanzishwa maandamano inaitwa Gen Z. Kweli mwanzo pengine ilikuwa lengo lao ilikuwa mzuri, lakini hivi karibuni imeonekana vijana hawa wanatumiwa, na hivi nilivyosema utafiti, inatumiwa na wanasiasa, wanawapatia pesa ili wakalete vurugu katika nchi yetu. Na sisi tunapinga, manake haya yanafanyika si jambo zuri. Mali ya watu wanaiba, wanavunja maduka za watu, watu wanaumia, watu wanauliwa, mambo ambayo sio na maana yanafanyika. Na hata hivi sasa ukiuliza lengo na shabaha ya hiyo maandamano nini, kwa nini mnafanya tarehe 8, kwa nini mnafanya, hawajui. Na kwa sababu wanasiasa ambao walafi, ambao wanaangalia maslahi yao, ndio mara nyingi wanasababisha. Tunawaambia vijana hawa Gen Z au wengine, kwa ajili ya 500 ama 300 usipoteze maisha yako kwa ajili ya 300. Na mara nyingi hawa vijana wanaotumika na vijana wa maskini, hata wale ambao wanasemekana wana pesa wanazungumza kwa social media, wakati wa maandamano wao hawako, wako manyumbani. Nani maskini ndio anatumiwa, maskini ndio anaumizwa, analazwa Coast General ama analazwa hospitali ya serikali, huduma anakosa, yeye yuko bikhair wa afya. Kwa hivyo sisi tunapinga haya mambo na hatuoni umuhimu tena za kufanya maandamano. Tunawaambia vijana, tunawatahadharisha, tunawanasihi kama watoto wetu, hiyo maandamano wachene naye, wachene naye kabisa. Kama kuna shida, shida iko bila shaka, watu wakae chini, watu wazungumze. Serikali mara ngapi wamesema njoeni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.